Let's stay with matters politics. A section of leaders from Western Kenya have once again asked President Uhuru Kenyatta to appoint the Amani coalition leader Musalia Mudavadi into the cabinet. But President Uhuru Kenyatta said those asking to be included in the Jubilee government were missing the point. Patrick Amimo reports.
The president was here to preside over the 25th anniversary of Musalia's father, the late Moses Budamba Mudavadi, who was a powerful minister during former President Moi's regime. Indeed, the late Mudavadi was a kingmaker in Western Kenya politics during the one-party regime and was often referred to as the King of Mululu. Uhuru's visit to Vihiga came against the background of growing speculation that the Jubilee government plans to appoint the UDF leader Musalia Mudavadi to cabinet.
Watu wasikwambie tu angalia Waluhya, mpa Waluhya kazi, fanya nani Waluhya. Yes. We are the second largest tribe kwa your tribe. Kuwa na yule mtu unaweza kuingia kwake, na mimi nataka kukumbusha siku ya mazishi ya rafiki yangu Michuki, ulisimama na ukasema mama ya kwako, mama wetu wa taifa.
Yako kama jamii tumeachwa nje. Hatuna representation mzuri katika serikali yako. Ndio Mheshimiwa Noah Wekesa amesema hatukukupigia kura, hiyo ni ukweli. Lakini sasa ulipokuwa rais, wewe ni rais wa Wakenya wote, sio wale waliokupigia kura peke yake. Tunaomba watoto wetu tuone pia wakiweko katika serikali ili tujisikie kwamba hata sisi tuko ndani ya serikali yako.
But President Uhuru was of the view that the calls by leaders were misplaced since he has formed an inclusive government.
Na mimi nawaambia kama rais, mimi niko tayari kufanya kazi na viongozi wote, tuungane kwa serikali kuu, tufanye kazi pia na serikali za kaunti, tutendee hawa wananchi, kwa sababu miaka 5 sio mingi. Tunaweza kukaa hapa tubishane, mwishowe mwananchi akose yale ambaye tumemwahidi.
Rais Uhuru Muigai Kenyatta ako pale ambaye ako kwa sababu ya umoja ya watu wake na umoja ya watu ambayo walimpigia kura. Nyinyi ukitaka wakati ifike ambao utasimama hapa na kuuliza tafadhali tupatie hii, tupatie hii, ni ukae umoja wenyu na uweke hiyo umoja kwa debe.
The president took the chance to weigh in on the school fees issue, which has set parents against public school heads. He has issued a stern warning to head teachers who are levying extra fees, saying they risk prosecution.
Yule cabinet secretary wako education, Professor Kaimenyi, ametoa amri, lakini twajua ya kwamba amri hiyo ikitoka kwako mwenyewe ya kwamba karo ya shule isiongezwe, especially on a day that we are celebrating a great educationist like Moses Mudavadi. Nafikiri wazazi walio hapa na Kenya nzima watafurahi.
Kuna njia na kuna taratibu ya vile unaweza kuongeza fees, lakini sio muende mkae huko nyuma na mkubaliana na BOG hapo. So those things are illegal, na vile waziri alisema jana ndio msimamo wa serikali ya kwamba mambo hayo yote isimamishwe mpaka tuyaangalie, watoto wetu waweze kusoma.
The president urged leaders from Western to emulate the late Mudavadi and stop feeding Kenyans on empty talk. Both former presidents Daniel Moi and Mwai Kibaki, through their representatives Gideon Moi and Nderitu Mureithi respectively, paid tribute to the contributions of the late Moses Mudavadi in education. Patrick Amimo, KTN.